Amezua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kunyosha maelezo kupitia IG yake kuwa yuko katika mahusiano mapya kabisa. Sasa mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, ama stories zikawa ni mingi sana kwenye kile ambacho alikuwa amekiandika kupitia IG yake, na hii basi ikapelekea Wakurungwa kuuliza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, kusema kwamba Queen Darleen ni miongoni mwa watu pia ambao walibahatika kupata ndoa kabisa. Nazungumzia kwamba Queen Darleen aliolewa na Isiaka na akawa kama ni mke wa pili, na mwisho wa siku watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana. Je, kutakuwa na talaka ambayo ilikuwa imeshatolewa? Na kama hiyo talaka imetolewa na hatujawahi kusikia Isiaka akiongelea mabaya yoyote yale ya Queen Darleen. Sasa mwisho wa siku watu wakasema kwamba labda Queen Darleen baada ya kumuona Bi Sabra amerejea tena mjengoni akaamua kuomba talaka yeye mwenyewe kwa mikono yake miwili, na mwisho wa siku inawezekana kwamba akawa ameshapata. Na hii ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram inaonyesha kabisa pia kile ambacho alikuwa anakihitaji ameshakipata, kwa sababu sasa hivi inasemekana kwamba yuko katika mahusiano mapya, japo bado hajamtambulisha mpenzi wake huyo mpya ambaye yuko naye hivi sasa. Kwa mbanga zikawa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anazungumza la kwake, lakini pia watu wakawa wamejiuliza maswali mengi sana baada ya kuonekana kwamba kuna video ambayo ilikuwa imetrending sana kupitia mitandao ya kijamii ama ilikuwa imesambaa sana kupitia mitandao ya kijamii ikimuonyesha Mzee Abdul alikuwa anamwombea dua Queen Darleen pamoja na mumewe Isiaka, kusema kwamba ndoa yao bana idumu na Mungu bana awasaidie ndoa yao endelee kudumu milele na milele. Sasa kile ambacho kilikuwa kimesambaa kupitia mitandao ya kijamii na Queen Darleen ndio mtu ambaye alikuwa ameonekana kwamba ameposti ile video, watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana, ni wapi ambapo Queen Darleen alikuwa amekosea? Kwa sababu kama Baraka bana kila siku huaga anaombewa sana aendelee kudumu na mume wake huyo ambaye anajulikana kwa jina la Isiaka. Sasa mambo yakawa ni mengi sana, lakini pia nikukumbusha kwamba vijembe pia vimekuwa ni vingi sana kwa Bi Sabra. Kila kukicha amekuwa akiandika vitu vingi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kupitia mahusiano yake kimapenzi na Isiaka, lakini pia kuhusiana na vile ambavyo ana tofauti na mke wa mwenza, namzungumzia Queen Darleen. Sasa ngoja nikusogezee kile ambacho amekiandika kwanza Bi Sabra kupitia ukurasa wake wa Instagram, mpaka tamaki pia ikawa ni kubwa kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Yaani watu wakawa wanasema kwamba yes, hapa kimenuka kimeumana, au sio? Bi Sabra ameandika kama hivi: usinene ukamaraa, nyumba ulioizoea kuihama ina tabu, au sio? Hiki ndicho ambacho amekiandika Bi Sabra, na mwisho siku watu wakasema kwamba du, hivi ni vijembe moja kwa moja kwa Queen Darleen. Sasa kile ambacho amekiandika pia Queen Darleen mpaka kikafanya pia mitandao ya kijamii kuzua tahamaki kidogo ni kwamba Queen Darleen kupitia kurasa wake akasema kwamba sema kaka, aka kajimbo katamu bwana, tena ukiwa na mpenzi mpya mwe. Pale chini akamtagi Rayvanny na ile ngoma yake ya Switi, au sio? Mambo akani mengi sana kupitia mitandao ya kijamii kwenye kile ambacho amekiandika, hasa kusema kwamba hasa ukiwa na mpenzi mpya kabisa. Kwa hiyo inasemekana kwamba Queen Darleen hivi sasa yuko katika mahusiano mengine kabisa ya kimapenzi. Bana, hii umesikiliza pia na kuitazama kupitia KIM Media. Hakikisha kwamba usha subscribe mchongo, ushagusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa kuhusiana na mzigo mpya kabisa kutoka mjini YouTube, upate nafasi nzuri ya kuenjoy na kuburudika vizuri kabisa kwenye kile ambacho utakuwa unakitazama pia na kusikiliza kupitia KIM Media, si ndio? Katika mwaka huu 2021 hakikisha kwamba hauko nyuma nyuma, si ndio? Yaani hakikisha kwamba unakuwa ni wa mbele kabisa kuendelea kupata burudani ya kushare ya kutosha katika mwaka huu 2021, kupata exclusive story zinazofanya vizuri sana kupitia mitandao ya kijamii ambayo tunakusogezea kupitia KIM Media. Inakuwa ni nzuri tam safi OG. Katika mwaka huu 2021 tuna kasi ya 5G kukuletea burudani ya kushare, na kila siku tunahakikisha kwamba naingia kitaani kusakura A na B kuletea senye ujazo wa burudani, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG. Chenye sisi tunafanya kila siku ni nzuri, ni tam, ni safi, ni OG, na hii tumekumilikisha since day one kabisa kuwa ni ya kwako kabisa. Kwa hiyo chenye unatakiwa kufanya right now unahakikisha kwamba usha subscribe mchongo, ushagusa alama kengele hapo chini, alafu itakuwa ni nzuri tamu safi OG. Mimi naitwa Otman Rogers, ukinicheki kupitia Instagram page yangu natumia kama Otman Rogers, utakuwa pia umeitisha kidogo noma, lakini pia ukitufollow kupitia KIM Media utakuwa umeitisha kidogo noma, si ndio? Asante kwa time yako nzuri na kipekee sana kupitia KIM Media. Inaitwa Daily Dose. Asante na karibu na kwa heri pia kwa sasa.